Kuna watu walioingia kwa siri wakabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi na wanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio naona fundisho la utatu ni fundisho ambalo linaloaminika na watu wengi bila kufikiria. Imani ya kweli huwa inaletwa ingine photocopy ya hiyo na shetani. Shetani analeta inaonekana kama ni hiyo, lakini ni photocopy. Sasa kusema kuna Mungu na kuna mwanawe na kuna roho wake, halafu mwingine aseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, unaweza fikiri hawa watu wote wako sawa. Sasa shida ni ya kwamba watu wanasikiliza kanisa badala wasikilize Mungu.
Kwa ujumla.
Ndio.
Imani, tunaposema imani, labda Mwalimu Ndacha, ungetamani watu waamini nini? Wa hao ambao huwa unawafundisha, huwa unatamani waamini nini hasa katika Mungu? Mungu, Mwana, Roho Mtakatifu, huwa unatamani waamini nini? Yaani imani yako hasa ni katika nini? Kwa sababu wewe unaniambia hata makanisa sio mabloku, sio matofali, hivyo vitu ndio unaniambia. Huwa unatamani watu waamini nini hasa kuhusiana na Mungu?
Kwanza simulizi, Biblia inasema ya kwamba katika Yuda 1 mstari wa 3 na mstari wa 4 inasema kuna watu walioingia kwa siri wakabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi na wanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mstari wa 3 nasema nimewaandikia haya ili muitetee imani. Kwa hivyo kuna imani iliyobadilishwa na makafiri walioingia kwetu kwa siri. Tuko pamoja eh? Sasa wakati inapobadilishwa ndio tunaandikiwa, tunaambiwa sasa iteteeni imani. Hawezi kutetea imani bila kuwa na mtu ambaye mnapambana. Biblia inasema kuna walioingia kwetu kwa siri. Sasa ukija katika waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na mstari wa 5 inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na hiyo ndiyo imani yetu. Kwa hivyo leo mtu ndio abatizwe akuwe Mkristo anatakikana kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo ndio Mkristo. Lakini sasa wamekuja makafiri wakabadilisha imani hiyo. Unajua nikisema Yesu ni Mungu mwana na wewe useme Yesu ni mwana wa Mungu, hizo ni imani mbili. Sijui kama unaelewa hiyo. Watu wanadhani kuita Yesu Mungu mwana wanamsaidia. Lakini hawajui ya kwamba kuita Yesu Mungu mwana ni kukana imani. Maana Yesu hakuna mahali aliambia watu waamini yeye ni Mungu mwana. Yesu akipatana na mtu alikuwa anamwambia unaamini mwana wa Mungu? Nauliza ni nani basi nipate kumwamini? Anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Yesu alifundisha watu wamwamini yeye ni mwana wa Mungu. Yesu aliuliza katika Yohana 16 mstari wa 13, Mathayo 16 mstari wa 13. Akawauliza watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine Yohana Mbatizaji, Elia, mojawapo wa manabii. Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kumbuka Petro amejibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anasema juu ya mwamba huu. Kwa hivyo mwamba huu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na hapo ndio kanisa limejengwa. Kwa hivyo kanisa limejengwa kwa uelewa Yesu ni mwana wa Mungu. Full stop. Hizi zingine za kusema ni Mungu mwana, hizo ni imani zingine tayari, hiyo ni imani nyingine. Na ndio naona fundisho la utatu ni fundisho ambalo linaloaminika na watu wengi bila kufikiria. Watu wanadhani ya kwamba kukubali utatu ni kukubali Mungu, mwanawe na roho wake. Huo si utatu. Mimi naamini katika Biblia kuna Mungu. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona, lakini tutamuona. Yesu anasema katika Mathayo 5 mstari wa 8, anasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye hatujawahi muona, lakini tunaambiwa tutamuona. Na pia huyo Mungu huyo aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu. Kwa hivyo mimi naambia watu aminini kuna Mungu, Aliyemtuma mwanawe. Na kutoka hapo Yesu alisema sitawaacha yatima, nitakapoenda nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, si Mungu Roho. Hakuna mahali Yesu alisema ati nitamuomba Baba atupe Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Kwa hivyo leo Wakristo wanafaa kuamini ya kwamba Mungu ni babake Yesu. Waamini Roho Mtakatifu ni roho wake Mungu. Mungu anatupa roho wake na Mungu ametupa mwanawe. Mungu hajawahi kututumia Mungu mwingine. Kwa sababu Mungu katika amri yake ya kwanza anasema msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sasa Mungu hawezi kusema hivi alafu atume Mungu mwingine. Tunaona hata Yesu, Mungu hajawahi kusema huyu ni Mungu mwenzangu. Biblia inasema katika Waebrania 1 mstari wa 8 na 9, kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Unaona anaanzia aje? Kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Kwa hivyo mwana amemuita Mungu. Lakini mstari wa 9, ili tusije tukafikiri ni Mungu mwingine, anasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo Yesu ingawa anaitwa Mungu, ana Mungu wake, si Mungu mwenzake. Kwa nini ana Mungu wake? Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa tukisema ati kuna Mungu tatu, sasa tutakuwa tunaabudu miungu. Lakini tukisema kuna Mungu moja na Yesu ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, hatutakuwa katika imani ya miungu.
Katekisimu Katoliki inafundisha kwamba kuna Mungu wangapi? Kuna Mungu mmoja. Katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi? Katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu.
Ndio.
Nafsi ya kwanza ni Mungu Baba ambaye ndio muumba wa mbingu na nchi. Nafsi ya pili ni Mungu Mwana Yesu Kristo ambaye alishuka duniani. Mungu wa tatu ni Mungu Roho Mtakatifu ambaye huyo tupo naye muda wote.
Ndio.
Labda unaweza kusemaje katika haya ambayo sisi ndo tunajua, na hata katika ile Nicene Creed mnasemaga kanuni ya imani, nasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi muumba wa mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu aliyezaliwa bila kuumbwa, alafu mwisho nasadiki kwa Roho Mtakatifu, alafu nasadiki kwa Kanisa Takatifu Katoliki. Hivi yani kwamba Mungu ni mmoja, lakini yani ni umoja katika utofauti, kwamba zinafanya hizo nafsi tatu zinafanya kazi kwa umoja, lakini ni nafsi tatu ambazo zipo tofauti. Yani kwamba Mungu Mwana yupo hapa, Mungu Roho yupo hapa na Mungu Baba yupo hapa, lakini wanafanya kazi moja. Yani kwamba zote zinashirikiana kufanya kitu kimoja. Kwa mfano kuiumba dunia, zote tatu zilishirikiana, kwamba Yesu Kristo alishiriki, Roho Mtakatifu alishiriki na Mungu Baba alishiriki. Kumuumba mwanadamu hivyo hivyo. Yani chochote kinachofanyika kinafanyika katika umoja wao.
Sasa shida ni ya kwamba watu wanasikiliza kanisa badala wasikilize Mungu. Hakuna mahali Mungu anasema musikilize Katholiki ama musikilize SDA. Kanisa linafaa kumsikiliza Kristo, naye Kristo anafaa kumsikiliza Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Kwa hivyo hakuna mahali Yesu amewahi kufundisha kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Na kama Yesu hajafundisha, nashangaa ni nani huyo aliyefundisha fundisho ambalo Yesu hajafundisha. Yesu anafundisha, anasema, endeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu angekuwa anajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hapo ndipo tungesikia endeni mkawabatize watu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Unajua imani ya kweli huwa inaletwa ingine photocopy ya hiyo na shetani. Shetani analeta inaonekana kama ni hiyo, lakini ni photocopy.
Inaonekana kama ile ile.
Sasa kusema kuna Mungu na kuna mwanawe na kuna roho wake, alafu mwingine aseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, unaweza fikiri hawa watu wote wako sawa ama wanaamini kitu moja. Yule ameenda kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, amepotea vile hujawahi kuona, kwa sababu tayari ana miungu mitatu.
Utatuambia hicho ni Kiswahili tu, hiyo ni lugha tu.
Unajua ukisema Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba, hao ni watu watatu na kila mmoja ni Mungu katika nafsi. Nafsi ya Mungu ya kwanza, nafsi ya Mungu ya pili, nafsi ya Mungu ya tatu.
Ndio tunavyoamini.
Zinakuwa nafsi tatu ambazo kila nafsi ni Mungu Mungu.
Hiyo si kweli. Mungu katika Biblia anaapa kwa nafsi yake. Ukisoma 13:6 Waibrania, anasema Mungu angemwapia Ibrahimu, lakini kwa sababu hakuna mwingine anaweza kuapia kwake, aliapa kwa nafsi yake akisema hakika mimi. Sasa huwezi kuniambia Mungu ana nafsi tatu tena anasema anaapa kwa nafsi yake. Biblia kwani ina mkorogo, ina contradiction? Hapana, ni watu wanaweka mafikirio ya hizi vitabu hizi. Kwa mfano hii kwanza inasema katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu. Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa. Sasa unaona hata hawaelewi kwa sababu ni fumbo. Unaona? Hii inaitwa confusion. Yaani huku ni kuchanganyikiwa. Biblia haina vitu kama hizo ndugu yangu. Unajua wakati mwingine huwa nasema hivyo watu wengine wanaona kana kwamba nimeharibika akili. Lakini nikiwaambia leteni hoja zinazoenda kinyume na zile nafundisha zinawalemea. Kwa Biblia ukisoma kwa mfano andiko hili nataka nilisome usikie. Si hapa wamesema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Sasa hapa katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Sikiliza hapa. Tuanzie mstari wa 5. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuweko na sisi kwa yeye. Wala bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Katika ule mstari wa 7 hapo mwisho. Hapa imesema Mungu ni mmoja aliye Baba. Katika simu imesema Mungu ni mmoja Baba, Mwana, Roho. Si imesema? Na Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye Baba. Sasa ni gani inatudanganya?
Okay, kuna moja hapa nilisoma anasema Mungu ni utatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi ni nafsi tatu za Mungu mmoja na wala sio miungu mitatu. Hizi nafsi tatu kwa Kiebrania ambayo ndio lugha iliyotumika katika Agano la Kale huitwa Elohim. Na wewe unakubali kuhusiana na Elohim?
Mimi Elohim nakubali. Lakini Elohim sio wingi wa nafsi. Sasa huyo mtu amekosea. Elohim ni wingi, lakini sio wingi wa nafsi. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza, jina limetumika hapo ni Elohim. Musa, nitakufanya kuwa Elohim kwa Farao. Sasa unataka kuniambia Mungu alikuwa anakatakata Musa akuwe tu nafsi tatu? Lakini Musa alipewa wingi wa nguvu, Elohim. Tuko pamoja? Mungu ni Elohim, ni Mungu wa nguvu. Kwa hivyo Elohim katika Mwanzo 1:26, Elohim alimwambia mwanawe tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Elohim ni wingi wa nguvu za Mungu, sio wingi wa nafsi za Mungu. Hapo ndiye amekosea huyo.
Kuna ile ya kwamba Mungu anaongea sasa, labda kwamba hao wenyewe wanaomaanisha Utatu Mtakatifu wanamaanisha Mungu alikuwa anaumba, anafanya kila kitu akiwa anashirikiana na hizo nafsi zingine, kwamba nafsi zote tatu zilikuwa zinashirikiana. Anaposema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, anasema Mungu kama angekuwa peke yake asingeweza kuongea hivyo kwamba tufanye mwanadamu kwa mfano wetu.
Sasa wanasema hivyo alafu wanaongeza mafikirio yao. Si Biblia inasema hivyo. Biblia nimekuambia tangu kitabu ya kwamba Mungu ametuambia tusikie Yesu. Kwa hivyo Yesu anafaa kutueleza walikuwa na nani. Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 5. Anasema hivi. Yohana 17 mstari wa 5. Anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Sasa hapo nikuulize hapo, Yesu anaongea na watatu ama wawili?
Anaongea na Mungu.
Anaongea na baba yake. Anasema tulikuwa pamoja nanyi au tulikuwa pamoja nawe?
Tulikuwa pamoja nawe.
Kwa hivyo baba alimwambia mwana, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Roho katika hicho kitabu cha Mwanzo 1:2 naitwa roho ya Mungu. Ukisoma kwa Kiebrania inaitwa ruach, upepo.
Upepo ni mtu. Kwa hivyo kulikuwa na upepo, nguvu za Mungu. Unaona eh? Glory of God. Glory of God si another person. Unaona Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Anasema hakuna mtu ajuae iliyo ndani ya mtu isipokuwa roho ya mtu. Hivyo hivyo na roho wa Mungu. Sasa kama roho yako wewe inajua yako, wewe roho yako ndio inajua kilicho ndani yako na roho ya Mungu pia. Sasa anafananishaje Paulo roho yako, roho wa Mungu? Si amefananisha katika, ama wacha nisome. Mtu asije akasema nimesema tu. 2 mstari wa 10 inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho, maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Sasa hapa simulizi, wewe roho yako ni simulizi mwingine?
Hapana.
Kwa nini sasa roho ya Mungu iwe Mungu mwingine? Si unaona iwe make sense? Katika Danieli 2 mstari wa 3. So sikia hapa. Danieli 2 mstari wa 3. Inasema mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika. Roho ya Nebukadneza inafadhaika. Sasa roho ya Nebukadneza ikifadhaika, nini ka Nebukadneza kengine? Ukisikia roho ya Nebukadneza inafadhaika, ni Nebukadneza anafadhaika, si mtu mwingine. Unaelewa eh? Sasa unaposikia roho wa Mungu, Mungu akikupa roho wake amekupa yeye mwenyewe. Unaona Mungu ako ndani yetu. Ako ndani yetu kupitia roho wake, maana ametushirikisha roho wake. Tukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anatupa roho wake. Kwa hivyo Mungu na mwanawe wanaishi ndani yetu.
Hapa ametoa andiko kutoka katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujazia moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Alafu anafafanua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu yenye hisia ambayo huhuzunika. Kwa mfano hapa Efeso 4 mstari wa 30. Alafu vile vile unena, Roho Mtakatifu wa Mungu yehunena, anatumia neno la Ufunuo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Anaweza kuzimishwa, Roho Mtakatifu anaweza kuzimishwa, ambaye ana uungu vile vile hufurahi, ambaye ni kwa Warumi 14 mstari wa 10, Rumi 14 mstari wa 17. Hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na wala sio kitu tu. Anasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani anachonga hapa kwamba Roho Mtakatifu naye ni Mungu, kama ambavyo tumetoka kuona Mwana na Baba.
Unajua kuna kitu moja nimesha kuambia ya kwamba unaposikia roho wa Mungu, Mungu akikupa roho wake amekupa presence yake yeye mwenyewe. Tunaposikia ya kwamba Mungu amejaa dunia, kila mahali Mungu yuko, unamuona
Hapana.
na si yako kila mahali. Lakini mbinguni tunasikia ya kwamba amekalia kiti cha enzi, na tukienda mbinguni tutamuona. Kwa nini tukiwa mbinguni tumuone na hapa duniani hatumuoni na amejaa dunia yote? Kwa sababu Mungu yuko everywhere present by his spirit, kwa roho wake. Si ati ya kwamba roho wake ni mtu mwingine. Unaona eh? Kwa hivyo unapo mhusunisha roho, umemhusunisha Mungu. Ndio nikakwambia Nebukadneza yeye aliota ndoto, roho yake ikafadhaika. Si hapo inaogewa kama ni mtu mwingine? Roho ikafadhaika, si roho ya Nebukadneza inaweza ikafadhaika? Ikafadhaika, si ndio?
Ndio.
Sasa tunaweza sema Nebukadneza na roho yake ni watu wawili.
Hapana.
Haya, Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alizaliwa akiwa na roho ya Elia. Si ndio?
Okay.
Sasa ni Elia alikuwa ndani ya Yohana. Sasa Yohana alikuwa na Yohana na Elia ndani. Alikuwa na karakta ya Elia. Tabia zote za Elia zilikuwa kwa Yohana Mbatizaji. Si ndio? Kwa hivyo Mungu akitupa roho wake tunakuwa na karakta yake. Tuko pamoja eh? Mungu hajawahi kutuma ati mtu ako na miguu na mikono ati anaitwa Mungu roho.
Hiyo ni urongo buru yangu, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo hata wakuja padre, wakuja nani, wote. Na mimi nakubali, nasema wakubali tu tufanye mjadala hata kama kwa nini? Ni kwa ukumbi. Ili watu waweze kutoka kwa hii uongo. Maana huu uongo umepakwa mafuta. Si unaona kama vile huyo mtu ameandika hapo. Sasa mtu mwenye amesoma hapo alikuwa anaelewa Elohim ni wingi wa nafsi. Lakini Elohim sio wingi wa nafsi, Elohim ni wingi wa nguvu, kwa nguvu za Mungu. Mungu si mwingi wa nafsi, Mungu ni mwingi wa nguvu. Sasa nikimaliza kukujibu hapo katika hiyo habari ya Roho Mtakatifu, ninataka nisome hapa waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 mstari wa 12. Nasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukimpenda Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Mungu hapo imesema Mungu ametushirikisha Mungu Roho.
Hapana.
Ametushirikisha nini?
Roho wake.
Na kwa kutushirikisha Roho wake, nani anakaa ndani yetu? Si ndio? Mungu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani ya Mungu kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Ndio unaona Yesu alikuwa anasema mimi niko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yangu, kwa sababu anashiriki Roho moja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Kristo.
Na katika hii ya kwamba Mungu Mwana Yesu Kristo ambaye ni mwanae, unakubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini tena hapo hapo ukubali kwamba ni Mungu Mwana. Hii inamaanisha nini?
Unajua Mungu Mwana ni kumweka Yesu kuwa Mungu katika nafsi. Mungu Mwana, hiyo ni kusema hiyo nafsi yake ni Mungu. Lakini naposema mwana wa Mungu, najua ni Mungu katika asili. Kwa mfano, wewe sasa hivi si wewe ni mwanadamu? Ukishapata mtoto, huyo mtoto wako utakuwa unamuita mwanadamu mwenzio mwanao. Kwa sababu gani? Umemzaa, ana asili moja na wewe. Kwa hivyo hawezi kugeuka awe wewe.
Kwamba awe mimi mdogo.
Ama awe wewe mdogo.
Mimi mtoto.
Unamuita tu mwanangu na yeye anakuita Baba.
baba.
Lakini mtu anaweza kukuuliza hivi, wewe huyu mtoto wako ni mwanadamu? Hiyo ni swali gani?
Okay.
Sasa mimi mtu kuniuliza kama Yesu ni Mungu, hiyo ni swali ambaye nashindwa hata mtu ananiuliza swali ya namna gani. Kusema tu Yesu ni mwana wa Mungu. Unaona Wayahudi walikuwa werevu. Wayahudi walikuwa werevu kuliko Waislamu wa saa hii na Wakristo wengine. Kwa nini? Wayahudi, Yesu akisema tu Mungu ni baba yangu, Wayahudi walikuwa wanasema huyu amejifanya sawa na Mungu. Walikuwa wanaelewa. Yesu hajawahi kusema ati mimi ni Mungu, hakuna siku. Yesu hajawahi sema hivyo. Lakini Yesu alikuwa anasema Mungu ni baba yangu. Wanasema sasa amekufuru. Amejifanya sawa na Mungu. Maana walikuwa wanajua tu mwana wa Mungu ni Mungu. Unaona, na ako sawa na Mungu kwa asili. Wewe saa hii mtoto wako hakuna kitu umepita yeye, kama ni mapua kama yenye uko naye, macho kama ile uko naye, masikio kama unachoka, muko sawa katika asili. Lakini katika nafsi wewe ni mkubwa kuliko yeye, sababu umemzaa. Unaona Yesu anasema baba ni mkuu kuliko mimi.
Sawa, lakini alilitoa neno ile anaposema hapo mwanzo. Hii ni Yohana 1 nafikiri ndio inakuaga Yohana 1 mstari wa kwanza.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
kwa Baba,
Alafu anatoa katika Kolosai 2 mstari wa 9 anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Hii akimaanisha kwamba Yesu ni Mungu mwana. Yaani kwamba sijajua katika ile neno.
Hiyo ndivyo anamaanisha hivyo, lakini kuna kitu moja katika hiyo Yohana 1:1 watu wanatakikana kutumia sheria ya kusoma. Sheria ya kusoma ni kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyu neno ni Mungu na alikuwa kwa Mungu. Sawa eh? Kuna Mungu ambaye neno ambaye ni Mungu alikuwa kwake. Unakumbuka eh?
Mungu ni mkuu kuliko mimi.
Sasa Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Ndio unaona hapo 14 inajibu, inasema huyu neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Si imeshajibu? Maana pale juu imesema alikuwa kwa Mungu. Hapa chini imesema mwana atokae kwa Baba. Kwa hivyo Yesu ni mwana aliyetoka kwa Baba. Kwa hivyo mwana ni Mungu kwa sababu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini asia kwamba hata yamesema ati hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu mwenzake. Unaona? Yeye neno alikuwa kwa Mungu. Unaona Yesu alitoka mbinguni akiwa mwana, hakukuja kuwa mwana hapa duniani. Akiwa mbinguni alikuwa mwana wa Mungu. Yesu anaitwa first born of heaven, mzaliwa wa pekee wa mbinguni. Unaona? Si Yesu hajakuwa mwana wa Mungu kwa kuja hapa duniani. Yesu alikuwa mwana wa Mungu kabla hajakuja hapa duniani. Ndio unaona hata Stefano, Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walipowekwa katika tanuru ile la moto na Nebukadneza, Yesu aliingia ndani ya hiyo tanuru. Nebukadneza anasema ni nani huyu anafanana mwana wa Mungu? Alikuwa Yesu. Hiyo Danieli 3 mstari wa 25, alikuwa Yesu hapo ndani. Kwa hivyo Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa Mungu. Alipokuja hapa duniani akafanyika mwili, akachukua sasa majina mwana wa Mungu, mwana wa Adam, mwana wa Daudi, mwana wa Yusufu. Hivyo unaona eh? Lakini maandiko yote ya Biblia yanataka tu watu wajue tu Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu mwana. Ni andiko moja tu linalosema Mungu mwana liko katika Biblia ya Kiswahili ya Union Version 1:18 Yohana. Na ukisoma katika King James Version tafsiri hiyo iwezi kuwa sawa, maana Union Version imetafsiriwa kutoka kwa King James Version. Sasa ukisoma kwa King James Version, na sasa nataka tusome na wewe hapa Yohana 1:18, tutasoma Kiswahili. Kiswahili inasema hivi. Kiswahili inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Unaona vile imesema eh? Imetaja Mungu mwana. Lakini tukikuja kwa Kisungu, hebu sasa sikiliza King James Version ni Kiingereza. No man has seen God at any time. The only begotten Son, which is in the bosom of the Father. Sasa hapa inasema only begotten Son. Sasa only begotten Son haiwezi tafsiriwa kwa Kiswahili ikuje Mungu mwana. Inakuja mzaliwa pekee wa Mungu.
Mwana pekee wa Mungu.
Mwana pekee wa Mungu. Huyo tu ndiye amemuona Mungu. Kwa hivyo tukitaka kujua Mungu, tunajua Mungu kupitia kwa Yesu, maana Yesu peke yake ndiye amemuona.
Okay bwana, nimepata elimu hapa kidogo kuhusiana na Utatu Mtakatifu na okay. Lakini kuna hii hapa sasa, hizi kanuni zinazotolewa. Kwa mfano hiyo kanuni ya imani ilishatolewa na kanisa. Na kuna mambo mengine ambayo watu leo wanakuja wanabishana na baadhi ya watu, tuseme watu wengi sana wameshapokea, watu ambao wanaamini katika Kristo wameshaukubali Utatu Mtakatifu. Na mpaka sasa hivi wao tayari wanaufuata, na inawezekana unavyopinga na wao wanaona haupo sawa wewe.
Ndio.
Labda sasa unaweza ukafanyaje kwa ajili ya kuwasaidia hao watu, lakini vile vile hasa huwa inakuwa na lengo gani hii kuletwa? Kwa sababu tunavyosema Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, ikaonekana ni tofauti na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inawekwa huu tofauti tofauti, labda inakuwa kwa ajili ya kusaidia nini?
Unajua lengo la shetani ni kufanya watu wapotee. Na kile kitakachopoteza watu ni kutoka kwa imani. Kwa hivyo shetani anataka kutoa tu watu kwa imani. Imani yetu sisi ni Yesu ni mwana wa Mungu. Amefaulu kuwatoa mamilioni ya watu akawaaminisha Mungu Mwana na Mungu Roho. Kwa hivyo tayari hawa watu ni watu ambao wako katika hatari ya kupoteza uzima wa milele. Kwanza leo watu wanamwabudu Mungu Roho. Na Yesu anasema katika Yohana 5 mstari wa 23, kama vile watu wanavyomheshimu Baba, wamheshimu Mwana. Kwa hivyo ibada inamwendea Baba na Mwana. Hata malaika mbinguni wanapeleka ibada yao kwa Baba na kwa Mwana. Sasa leo Wakristo wanapeleka ibada kwa Mungu Baba, kwa Mungu Mwana na kwa Mungu Roho. Huyu Mungu Roho anayepelekewa ibada anapatikana wapi? Apelekewe ibada. Maandiko gani tunaweza kusoma tuambiwe ya kwamba kuna ibada inaenda kwa Mungu Roho? Mimi ile kitu najua ya kwamba Lucifer alikuwa ni malaika aliyekuwa mbele ya Yesu. Yaani alikuwa anafuata mahali Yesu akiwa hapa katika ukuu.
Lucifer alikuwa ndiye namba 3. Kulikuwa naanza Mungu Baba, mwanawe, Lucifer. Lucifer alipoona ya kwamba malaika wote wanamuinamia Yesu na wameamrishwa na Baba kumuinamia Yesu, kumwabudu. Ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 6, Waibrania 1 mstari wa 6. Shetani alipata wivu kwa sababu aliona kana kwamba Yesu anapendelewa. Sasa Shetani alikuwa ni kiumbe ameubwa. Hakuwa na nature ya uungu kwa sababu ameubwa. Lakini Yesu alikuwa na nature ya kiungu maana amezaliwa. Kumbuka Yesu amezaliwa, Lucifer ameubwa na malaika wote wameubwa.
Ina maana unaposema Yesu amezaliwa unamaanisha nini? Hiyo si ni kabla Bikira Maria unamaanisha?
Kabla Bikira Maria, amezaliwa na Mungu kabla dunia haijaumbwa. Kabla malaika hawajaumbwa, Yesu tayari amezaliwa. Na tunaposema kuzaliwa, kuzaliwa si ati lazima uende ukazae kama mwanamke. Tunapokusema kuzaliwa ni kutoka ndani ya mtu. Hata unaposikia mtoto amezaliwa ni wakati anatoka ndani ya mama yake. Hiyo ndio inaitwa kuzaliwa, kutoka ndani. Kwa hivyo Yesu ametoka ndani ya Baba, ni sehemu ya Baba. Kwa hivyo Yesu alitolewa ndani ya Baba kabla malaika hawajaumbwa. Kwa hivyo malaika wanapoumbwa, Baba na Mwana wapo. Kwa hivyo Mungu ameamurisha malaika wote wapeleke ibada mpaka kwa Mwana. Unaona eh? Sasa malaika hawa wakakubali. Lakini Lucifer na malaika aliyowashawishi wakakataa. Sasa alipokataa, Biblia inasema mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Na alipofurushwa katika kitabu kinaitwa Isaya hapa, acha nikusomea hapa usikie kitu hapa. Uone vile watu wanamwabudu shetani bila kujua. Katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Kwa hivyo shetani alikuwa ameapa ya kwamba na yeye anaweka kiti yake. Hivi akitoka mbinguni aliacha viti ngapi? Mbili, Baba na Mwana. Maana yeye alikuwa watatu. Sasa akasema na mimi nitaweka yangu. Sasa saa hii ameweka yake, anaitwa Mungu Roho, God is the Spirit. Kwa hivyo watu wanamwabudu shetani wakidhani ya kwamba ati ni roho wa Mungu. Biblia inasema wa kuheshimiwa ni Baba na Mwana. Kuweka huyu mwingine watatu huyu. Watu wengine wanasema kusema ati hakuna huyu watatu ni kukataa roho wa Mungu. Tumesema roho wa Mungu hatumjakataa. Mungu anapokupa roho wake anakupa his glory, his character. Anakupea tabia zake, anakupa yeye mwenyewe, hakupi mtu mwingine akuwe ndani yako. Tunaelewana ndugu yangu? Lakini amakuwa ni yeye mwenyewe ako ndani yako, lakini kwa roho wake.
Anakuwa ni yeye mwenyewe ameingia ndani kwa roho.
Si ati ya kwamba tunakuja tunapasuliwa hivi alafu Mungu anaingia hivi. Hapana, Mungu anaingia kutoka. Akikupa roho wake basi unakuwa na nature yake. Hata zile amri unasikiaga watu wakisema ni mzito, huwezi kuzivunja maana unakuwa na karakta yake. Sasa watu kukusema ya kwamba kuna Mungu roho wanayemwabudu na mbinguni hapatikani akiabudiwa, hiyo ni taabu ile hujawahi ona, kwa sababu ibada inayoendelea mbinguni ndio ibada inatakikana ikuwe inaendelea hapa duniani. Maana malaika wale wako mbinguni wanahusika katika ibada iko hapa duniani. Kwa hivyo duniani tunatakikana kumwabudu Baba na Mwana. Sasa huyu Mungu roho huyu anayeabudiwa makanisani leo, wanafaa wachungaji watoke watueleze ni nani?
Asante sana Mwalimu Ndacha, nafikiri huu ndio mwisho wetu. Labda kama kuna neno lingine unaweza kuongea tunamaliza.
Mimi ile kitu naweza sema ni ya kwamba tunapoendelea kuongea mambo haya ya Mungu, watu kwanza waondoe makasiriko. Unajua hakuna kitu kigumu kama mtu kubadilisha imani. Ndio unaona wakati mitume walipokuwa wanahubiri waliuawa. Hawakuuawa na wavuta bangi, hawakuuawa na wa makahaba, waliuawa na watu wanaodai wanaabudu. Kwa sababu watu wanaoabudu makosa huwa badala wakubali, wakidhibitishiwa ni makosa, wanakuwa na hasira. Kwa hivyo mimi ile kitu ningeomba ni ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na nimejitoa muhanga kwa ajili ya kusema ukweli usiosemwa.
Kwa hivyo watu waache kunikasirikia, lakini wanihoji, waonyeshe makosa yangu ni wapi. Na ningetaka mtu mwenye anaweza kujitokeza hadharani. Na ninaomba hata ule mchungaji anaitwa Ngonyani, ulisema anaitwa Ngonyani. Huyu mchungaji Ngonyani ajitokeze tujadili na yeye mada hii. Na hii mada hii sikuwe ni ya kuonyesha ubabe. Watu wakubali kutoa maandiko na kujenga hoja ili dunia ielewe mahali tumepotezwa. Kwa hivyo mimi langu ni kusema ya kwamba wewe kazi yako ni nzuri na Mungu akubariki. Na kama kuna watu wanafuatilia mtandao wako wakusapoti, kwa sababu ni kazi kubwa unayoifanya ya kufanya watu wajue maneno ya Mungu. Asanteni. Nitaweza kutoa namba yangu ya simu kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuhitaji kuzungumza nami. Niko na namba mbili, niko na hapa Tanzania na niko na namba ya Kenya. Namba yangu ya Tanzania ni 0742 036 385. Hiyo ndio namba yangu ya Tanzania. 0742 036 385. Ya Kenya ni alama ya kujumulisha 254 705 602 959. Hiyo ni namba yangu ya Kenya na ndio natumia na WhatsApp. Zote hata ya Tanzania iko na WhatsApp, unanipata kwa WhatsApp na ya Tanzania na unanipata na WhatsApp ya Kenya. Mungu awabariki.
Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.